Heri ya kwako ya mwaka mpya, mtazamaji wa Matukio Online TV. Jukumu letu ni kukusogezea matukio yote ambayo yanaihusisha jamii moja kwa moja. Karibu sana. Tunafurahi, hii ni sauti inasikika kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2025. Basi content hii nayo pia iende. Moto umeteketeza mali za wapangaji zenye thamani ya shilingi milioni 3.4. Moja ya chumba ambacho kimeteketea kwa moto ni hiko kwenye picha. Vyumba vitatu vimeteketea kwa moto leo huku ikiacha kaya tatu bila makazi. Moshi, moto ambao chanzo chake hakijajulikana imetokea huko Moshi umeteketeza vyumba vitatu vya wapangaji katika mtaa wa Wireless, kata ya Soweto, manispaa Moshi, mkoani Kilimanjaro, wakati wakijiandaa kupika chakula cha mchana kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2025. Vyumba hivyo vitatu vimeteketea kwa moto Januari mosi 2025, ambapo kaya tatu kwa sasa hazina makazi mahali pa kuishi baada ya moto huo kuteketeza samani na mali zote ikiwemo fedha zenye thamani ya milioni 3.4. Akizungumza tukio hilo, kaimu kamanda jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kilimanjaro Jeremia Mkomagi amesema chanzo cha moto huo bado hakijajulikana na wanaendelea kuchunguza tukio hilo. Hata hivyo, amesema pamoja na vyumba hivyo kuteketea kwa moto, fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 3.4 zilizokuwemo ndani kwenye vyumba hivyo vimeteketea kwa moto pia. Kamanda Mkomagi amesema moto huo haujasababisha madhara ya kibinadamu na walifanikiwa kuokoa baadhi ya mali zilizokuwemo ndani na nyingine ziliteketea kwa moto. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa eneo hilo, diwani wa kata ya Soweto Charles Mbando amesema tukio hilo limewafanya baadhi ya watu kuanza mwaka vibaya kwa kuwa wamepoteza mali zilizokuwemo ndani ya vyumba vyao. Ameongeza kuwa watakaa kikao kuona namna ya kuzisaidia familia hizo kwa kuwa zimeachwa bila chochote, huku akisema watapitisha daftari la mchango kwenye mtaa huo ili kuzisaidia familia hizo. Siku ya kwanza ya mwaka 2025 ni kama wameianza vibaya. Vyumba vitatu vya kaya vimeteketea kwa moto. Hii inahuzunisha, lakini zaidi wanashukuru jeshi la polisi na uokoaji kwa kufika mapema katika eneo hilo na kudhibiti moto usienee kwenye maeneo mengine. Hii ni kauli ya diwani ambaye anaitwa Charles Mbando. Hata hivyo, yote hayo yametokea katika mkoa huo, lakini ni rai kwa watu wote nchini Tanzania kuwa makini, hususan kuepuka ajali ambazo zinaepukika. Hatujui chanzo ni nini, lakini kumbuka kimetokea wakati wakijitayarisha kwa ajili ya chakula cha mwaka mpya. Hatujui usiku katika nyumba hiyo walikesha kwa kufanya kufuru gani, lakini zaidi tuwaombee zaidi. Hii ni Matukio Online TV. Kama una tukio lolote, tupige nambari ya simu ya 0710 520 323 tukufate popote ulipo.